Kwa sababu tuliona sasa badala ya kuleta ile umoja ambao Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amesema analeta ile umoja kupitia handshake, ndio matatizo katika chama ya Jubilee ilianza. Mimi mwenyewe ambaye nilikuwa mwenyekiti wa masuala ya sheria na haki za kibinadamu, tukatimuliwa wale vinara ama viongozi wa chama walio wengi katika bunge la seneti na bunge la kitaifa, na wale ambao walikuwa ndani wa rais katika makamati wakang'atuliwa kwa sababu tu ya kutoa msimamo ya kumuunga mkono naibu wa rais. Wale ambao tulikuwa tumeona kuanzia mwaka wa 2018, na mimi mwenyewe ni baadhi, nafikiri KTN iliweza kuchukua tukiwa mkutano kule Chesumei Education Day, baada ya siku karibu 4-5, nikasema ya kwamba hii handshake ambaye Uhuru Kenyatta amefanya na Raila Odinga ilikuwa kuhusu succession ya 2022. Na nashukuru Mungu kwa sababu yale nilipredict yamekuja kufanyika, kwa sababu tulikuwa tunaona vile naibu wa rais, unaona executive order number 1 ya 2018 vile alitolewa mamlaka na waziri wa masuala ya ndani akapewa hiyo jukumu kwa executive order number 1. Kuanzia 2018 tukaona naibu wa rais hakukuwa anapea ile majukumu ambaye naibu angetakikana kufanya. Tukajua ya kwamba hapa maji yamezidi unga. Ndio nafikiri hii handshake haijasaidia taifa letu la Kenya. Imetumika kama pigo kwa wale ambao wanapatia naibu wa rais nafasi. Hata mpaka sasa tunapoongea, na mimi mwenyewe nimekuwa victim kwa sababu nilishikwa mwaka wa 2018, nikakuja nikashikwa mwaka wa 2019, tukashikwa kule Kabuchai tukifanya uchaguzi mdogo. Na ukiona hizo tuhuma ambazo zimeletwa mahakamani ni za kisiasa. So sisi kama wandani wa